Akizungumza alipoitembelea Afya Redio, Nyabuga amesema maudhui hayo ni muhimu katika jamii kwani yanawasaidia zaidi vijana kujijenga katika nyanja mbalimbali.
Na nafikiria hili ni jambo muhimu na hivyo ni vipindi muhimu, na tunashukuru sana Afya Radio kwa sababu wameweza kuwa na matokeo mazuri kwa kutengeneza vipindi kama hivi na kuhusiana na wadau wengine kueneza habari za jinsia, kuelimisha watu mambo vile yako kwa jamii ya Watanzania hapa. Na nafikiria wakiendelea hivi matokeo yatakuwa mazuri zaidi. Afya Radio imeungana na wadau wengi na watu wa jamii ya Watanzania hapa Mwanza, na nafikiria huu uhusiano ni muhimu sana kwa sababu wadau wana ile expert knowledge ya kufunza watu, lakini pia watu wakitoa maoni yao, wakiji-express freely, nafikiria huo uhusiano utaendelea kuwa mzuri, na nafikiria watu wote wataungana kumaliza kwa mfano ukatili wa jinsia. Tumeongea na watu wa umri kidogo, that is youth wa Tanzania. Nafikiria wamefurahia sana na vipindi hivi. Nimefurahia sana kwa sababu nimeona hapa kuna studio, mahali wanatengeneza vipindi, mahali wanatangazia, mahali wanaleta watu kuongelea mambo haya, na equipment na ile studio ina pea watu nafasi kuongelea haya mambo. Lakini cha muhimu zaidi ni kupatia wadau wengi nafasi ya kutumia redio kuongelelea mambo haya na kuweza kutangaza habari ama kushare hiyo knowledge ile ina saidia watu hapa Mwanza, sio wale wako hapa tu mjini, lakini wote hapa Mwanza na wote Tanzania.
Kwa upande wake, meneja wa Afya Redio Idi Juma amesema wataendelea kuzalisha maudhui yanayohusiana na jinsia ili kuijenga jamii iliyo bora.
2023 nadhani mwishoni 2024 tumeifanya vizuri na tunaingia 2025. Kwa hiyo tumeifanya kwa ufanisi mkubwa na imetusaidia sana kwenye kuchangia usambazaji wa taarifa zinazohusu masuala ya kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia na kuongeza coverage ya masuala ya kijinsia kwenye taasisi yetu.
Afya Redio imekuwa ikizalisha maudhui yanayohusiana na jinsia, hasa kusisitiza usawa katika jamii na kuifanya kutambua haki zao.